E bwana, mambo inakuwa tofauti sana. Kila anakopita nakutana na vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kuchukua nafasi. Watu wameendelea kupekua kinoma noma, watu wameendelea kuumiza vichwa by the way kuhusiana na ile video ambayo imepostiwa na Konde Boy kwa siku ya jana ikionyesha kama analishwa. So bana, ile imeonyesha mikono tu, haijaonyesha full, ndio kitu ambacho kinazidi kuumiza watu sana. Watu wameendelea kuumiza kichwa kinoma noma kuhusiana na ile video ambayo of course imeonyeshwa jana. This time around bana, watu wameamkia tena kwa mwanadada anaitwa Big Chabi Abi Chams, kwamba kimtaja ndio pekee anaweza kuwa kwa Konde Boy bwana. So watu wamekuwa wakisema kwamba Harmonize this time amekuja na kutamani Big Nyash ano Small Nyash, kwa sababu tumetambua na all we know kwamba Harmonize way back amekuwa ni mtu fulani hivi wa bana vitu vikubwa vikubwa, lakini this time bana tumemwona anakana ananyembea ananyemelea nyemelea vitu fulani vya small nyash bwana. Watu wamemtaga Abby Chams ndio ambaye anaweza kawa kwenye ile video ya jana. Fact ambazo watu wametumia ni hizi hapa. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, of course Insta story, andika "I don't think anyone has to be dessert before it's got to be the last, it got the best ever. I drove all the way from my house just for this. Fact ambazo zimeweza kuzingatiwa kwenye hii kodi, watu wakimtaja Abby Chams. Abby Chams pia ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia moja moja Insta story. So of course ile saa ya Harmonize na ile shati ambayo amevaa Harmonize limeweza kuonekana kwenye Insta story ya Abby Chams. Watu wameendelea kuzifungua hizi kodi wakidai kwamba Harmonize is going to Abby Chams. Is it true? Bana, zingatia ile kodi, pita kwenye Insta story sasa hivi ya Abby Chams, utaweza kuona kile kitu ambacho tunakimaanisha sasa kwamba of course wanasema kwamba ni Abby Chams kwa sababu Abby Chams aliweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story na shati la Konde Boy ndio ambayo amelivaa jana, hata tumeona analishwa kwenye ile video imeonekana ndo lile lile. So bana, hizo ni kodi ambazo inaweza kuvutia na kufungulia kukondelea utata kabisa bana. Ni of course ni moja kwa moja inaonekana ni Abby Chams. Swali linasema je, Harmonize ameamua kurudi kwenye small nyash kwa jana kina Posh? E bana, mambo yanakuwa ni moto sana kwa sababu taarifa imekuwa ni hoti sana. So cha muhimu mimi ni kuombe usubscribe YouTube channel yetu na kuziangalia video zetu 1 and 2 bana, A to Z uweze kuelewa nini ambacho kimekuwa kikizungumzwa zaidi. So bana, zingatia sana saa, zingatia shati la mwamba. Zeni tu tuje kwenye snap ya Abby Chams, turudi kwa wote, utaidi kwa wote, tuagize mbili mbili za mwisho, kazi tumeimaliza. E bwana, kodi zimefunguka kabisa moja kwa moja, kwa sababu tunaweza kuona hapa kwenye ile snap ya Abby Chams inaonekana ni Konde Boy kwa sababu lile shati ambalo limeonekana pale na ile saa of course ni vya mtu mzima bana. Kwa hiyo tusiumize kichwa kabisa tena kujua yule ni nani. Lakini tukipita kwenye upande mzima wa comments, watasema wambea tuna haya sana, lakini huyu anakuambia hivi ewe kaka Kaplizo Moshi kila kibudi ukaweka bei gani inakula ekamseleleko, lakini anakwambia ile wambea kazumu hadi bana kembe alovaa babi anakwambia kumeanza kuchangamka, lakini anakwambia ka ila wabongo ni balaa, anakwambia lakini Abi Matanye yeye ni ndogo, lakini anakwambia wimbo, anakwambia bwana mwaka mpya na mambo mapya, lakini nakwambia hilo labda akachemshia kanywe supu Konde vitu yako anamjua yeye, anakwambia na kipaji. Watu wametoa comments zao kuhusiana na issue ambayo ina trend sasa hivi kuhusiana na mtu mzima Konde Boy kutokea mitaa fulani vya Kinyamwezi, lakini bana imeonyesha ni Abi ambaye amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Snapchat akiwa na so watu wameendelea kuzoom kuonyesha kwamba yule so hasu yule bana ni Konde Boy na vile saa na shati. Bwana, utamu unazidi kuwa ni mwingi zaidi. Endelea kuwa na mimi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kuzipata update ambazo zinakuwa zinadondoka kwa zikiegemea moja kwa moja kwenye upande mzima wa burudani. Mimi naitwa Chris JR, mtaani wananiita Agosti bana. Shout out kwa wewe ambaye umekuwa na mimi na ukizidi kunifuatilia kila siku. Shout out kwa wewe ambaye ndio kwanza unakutana na mimi kwa siku ya leo. Mimi nikwambie tu bado hujachelewa, bado time yako ipo, gusa alama ya subscribe kisha alama notification. Tukutane kwenye info zingine ambazo zimeendelea kuchukua bana headline zaidi. Issue nzima ni wo bye, see you.